Rahisi, haikuwa rahisi, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Yote kwa yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu yeye ndo anayejua. Tumeweza kucreate nafasi nyingi na hizo nafasi ukiangalia nyingi nimezicreate mimi, lakini sikukata tamaa, niliweza kujipa moyo nikasema leo hii mimi nitafunga na nitaiokoa timu na nitaiokoa nchi yangu, kwa sababu sio sisi wachezaji, ni Tanzania kwa ujumla. Hapa tunawakilisha Tanzania. Kwa hiyo mimi niliweza kupambania nafasi yangu na nimeweza kufunga. Umeona mwisho wa siku tumeweza kupata matokeo mazuri.
Na Simon Msuva, pengine ulikuwa unakosa zile nafasi, ulikuwa unajihisi vipi na ukiangalia umati mzima wa Tanzania unakutazama kwanza?
Yaani nikiangalia umati nilikuwa nasema nitaenda kuwaambia kitu gani nikitoka hapa, lakini nilijipa moyo na nikasema jana usiku nilimuomba sana Mungu, nilisema leo hii nitahakikisha naipambania nchi yangu, nitahakikisha naipambania nchi yangu ili ndio tuweze kufikia malengo yetu, kwa sababu si AFCON zetu zote tunapita kwa shida sana. Hata ukiangalia AFCON mbili zilizopita ziko same thing. Kwa hiyo sisi leo tuliamua kupambana, sio mimi Msuva kama Msuva, tuliamua kupambana timu kama timu, kwa sababu hata benchi la ufundi kuna vitu alituambia na mmeona spirit ya timu, umeona spirit ya wachezaji jinsi walivyokuwa wanapambana. Sio mimi niliyefunga tu, hata wale waliokuwa uwanjani, wale waliokuwa nje, wote kwa pamoja.
Morali ilikuwa vipi baada wakati mnajiandaa kwenye mechi hii? Nini hasa mlikuwa mkizungumza na hicho ambacho mmekuja kukiona?
Sisi tulisema hii ni ya mwisho, hii mechi ni final, hii mechi haina kitu chochote ambacho tunahitaji kuwapa excuse washabiki. Sisi tulisema tunataka kushinda hii mechi na Mungu ametusaidia tumeweza kushinda.
Kitu gani kilikuwa kinakupa nguvu usikate tamaa kwa hiki ambacho kilikuwa kinaendelea?
Mimi kiukweli niko hivi. Hiki kipindi cha karibuni nimekuwa hivi, nimekuwa hata kule, nimekuwa nikikosa magoli, inawezekana nikatengeneza nafasi mbili tatu nikazikosa, lakini nikaja nikafunga. Hata kule ninapokuwa Iraq, mechi kama mbili za mwisho zote zilikuwa hivi hivi na niliweza kufunga. Kwa hiyo nilikuwa naamini nitafunga. Striker yoyote ambaye anaweza kutengeneza nafasi ni striker mzuri, lakini striker kama ambaye atengeneza nafasi sio striker mzuri. Mimi naamini
Woyo, woyo, woyo.
kutengeneza kwangu nafasi ndio imenipa confidence kuweza kupata goli.